And now, next on stage, ladies and gentlemen, show your love for CaptainOtoyo.
I have just landed. I have just landed. How are you, Nakuru? Habari ya Mogotio? Emining? Koibate? Randa Maravin? Karibuni sana. My name is Captain Otoyo. People looking, mwah. Watoto wanakaa. So nice to be here. This is called the classroom edition. The classroom edition. We go back to classroom. And truly, a lot of things have changed. A lot of things have left the classroom. Do you remember the loyalty pledge? It's no longer there. Let's recite the loyalty pledge for those wenye wanaikumbuka. All right, let's go. I pledge my loyalty to the president
and the nation of Kenya.
My
readiness and duty to defend the flag of our republic.
Watoto wa Nyayo, jipigieni makofi. For real, for real. Who can recite the national anthem from top to bottom alone? Who? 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 You can? Nipatie mic. Nimpatie 50 ama 100? Nimpige na ndovu? Nimpige na ndovu? Mpatie mic. Loyalty pledge. Let's go.
I pledge my loyalty to the nation and the public of
Mpatie huyu ancestor. Loyalty pledge.
I pledge my loyalty to the President and the nation of Kenya, my readiness and duties to defend the flag of our republic, my devotion to the words of our national anthem, my life, strength, and service to the nation building.
Imekataa. Imekataa kwa sababu inafaa ishe na harambee. Naona ni kama pesa yangu itarudi nyumbani. Mpatia, then we can start. Mpatia, then we can start.
I pledge my loyalty to the President of the Nation of Kenya, my readiness and duty to defend the flag of our republic, my devotion to the words of our national anthem, my life, strength, and service in the task of nation building, in the living spirit embodied in our national motto, Harambee and perpetual peace.
Come take your money. You have earned it. You have earned it. Wapi nduru yake? Ulizaliwa 1950? 1954, sawa. Thank you so much. Back to classroom. My goodness, I can say a million things about classroom. I went to school when there was no kindergarten. Mwenye alikutana na kindergarten wako hapa. Mimi nilienda nursery for all my years. Hii ati KG1, KG2. Mi KG yenye najua ni ya kilograms. Hii ya P1, P2. Mimi P2 yenye najua ni tuachane na P2. Let me tell you, I went to nursery when nursery had no books. Ulikuwa unaingia kwa compound, unatafuta space yako, unachora na kidole. A, B, C, D na kidole. Mwalimu pia anapitia, anaitik na kidole. Kama kuna kitu umekosea, unaipangusha na mguu. Alright? Kama ni kuhesabu 1 to 10, ulikuwa unaambiwa ukuje na vijiti ama na pekele. You remember? If you went through that, clap once. Wasee ni wengi hapa. And then When you're done with nursery school, you go to class 1. And class 1 was not just graduating. Ati umeingia class 1. Ilikuwa ni mkono yako ndio itaamua kama unaingia ama uingii. Ulikuwa unaisungusha iguse nini? Ikikataa kugusa, utalala nursery, utaishi nursery. Sijui vile mwana aliingia standard 1. And then now you're going to class 1, mzazi anakupimia uniform. That's the first time you are meeting uniform kwa sababu nursery hamkuwa nayo. Sasa unakutana na uniform, umepimiwa kinyasa, inaanzia hapa mpaka. Usifikirie ni madharau, mzazi amemalizana na wewe. Hiyo inafaa ikufikisha class. Nakwambia hiyo kinyasa inataka kuisha, ukiiona itoe matochi nyuma. Kama hukuwa na tochi nyuma, wewe huku grow. If you had such a kinyasa, clap once. Hey, mmeteseka. Ah, mmeteseka. All right? And then now what keeps you busy? Unaingia, kitu ya kwanza mwalimu anataka kukufanyisha ni kucram vitu. Ucram table. Ucram mathematical table ilikuwa nyuma ya exercise book. Sijui kama unaweza ukaikumbuka. This was the table. Unataka kuicram, upende usipende. All right? And then ndio huyo wewe sasa unataka kuanza kuingia kwa sports. Unataka kuanza kuingia kwa sports. Not because you love sports, kwa sababu ya end product. Siku ya games kuna vitu mbili itakukuta: soda na buffalo nusu. Unajiingiza kwa game ambayo kwa kusema kweli, how do you go? You're playing football. You're playing football, umeenda ukakaa chini, wewe ndio goalkeeper. Kumewekwa kamawe hapa na kamawe hapa. Umekaa chini, umepanua mguu. Unataka kushika ball. Hii ni familia yako umehatarisha hapa. Your future generation is in danger. Oh my God. School was school. And then ndio huyo wewe mumeitwa sasa, unateseka na masomo, unateseka na maisha. Ndio huyo wewe ni Parents Day. When Parents Day was Parents Day. Matangazo kwa shule wakati wa Parents Day ilikuwa ni vitu kama wazazi, choo zimejaa, tunaomba jamani wazazi tuchange tena ya choo. Ukienda Brookside School watu wanachangiwa vitu tofauti kabisa. Oh wazazi, we don't have landing pad, ndege hazina mahali pa ku land, lakini yetu ni wazazi tujenge choo nyingine. Talking of choo, this was the tissue. Hii ndio ilikuwa tissue. Unaikumbuka? Tujipigie makofi tafadhali. Thank you, Nakuru. That was my time. Thank you so much. Asante.